Sasa unajua kuna maisha ambayo hasa haya ya ughaibuni ambayo mara nyingi hatuyasikii wala hayaongelewi sana wala hatuyazungumzii sana hadharani. Yaani unajua ikiwa issue ya ughaibuni tu watu wanazungumzia yale maisha ambayo yapo, lakini kuna yale maisha ambayo watu ambao wanaishi wako Ulaya au wanaishi Marekani au wanaishi nchi zote ambazo ni za ughaibuni tunachukulia, ambao ni kwamba unakuta hawana makaratasi, tunasema hiyo ndo kauli inayotumika kwamba hawana makaratasi. Kwa maana hiyo ni kwamba hawako kwenye system. Kwa hiyo hawa ni watu wanaitwa undocumented immigrants, na maisha yao mengi kiujumla ni maisha ambayo watu hawajui, ni vitu, ni siri, ni vitu vingi sana, ni maisha ambayo yako chini kwa chini, maisha ya hofu wengi wao wanaishi, lakini pia ni maisha ambayo pia watu wengi ni watu wenye ndoto na matumaini makubwa, unajua wanafikiria kutoka katika hiyo situation ambayo wapo na kufikia kuwa legal na kufanya mambo makubwa, unaona. Kwa hiyo ni maisha yale ambayo wengi wanaita, ni maisha fulani tunaita shadow life style, maisha ambayo ya kwenye kivuli yani, unajua, ambayo ni kwamba unakuwepo, unapigana, unafanya mambo yako, lakini hauonekani na jamii, umeona. Sasa je, wewe binafsi unawajua baadhi yao watu? Je, umeongea nao na kujua kwamba situation yao wanaizungumzia vipi au wana challenges zipi na vitu kama hivyo? Kwa hiyo hapa sasa leo ndo tunaenda kuizungumzia kwenye Mambo Vipi Podcast, au sio bana? Naitwa Tovuti, karibu, au sio? Sasa kwa kuanza inabidi nielezee maana ya kuishi bila makaratasi. Sasa maana ya kuishi bila makaratasi ni maana ya kwamba wewe hauko registered, umeona? Yaani kwamba ulikuja labda na visa yako afu ukaona hutaki kurudi nyumbani, uka overstay ukabaki, unaona? Sasa kwa sababu wewe umeshavunja sheria, kwa hiyo inabidi ukae chini kwa chini bila kuonekana, unaona? Kwa hiyo uendelee kuishi hapa bila kuonekana. Kwa hiyo kwenye system haupo na nyumbani haupo. Kwa hiyo unakuwa uko tu somewhere, umeona? Na watu, kitu kubwa ambacho kinawasukuma watu kufanya kitu kama hicho, ambao kujiingiza katika hiyo kuamua yani kubaki tu, ni ndio hivyo mambo ya umaskini, umeona, ndoto za maisha. Unajua mtu ameshafika zake huko, afa labda yeye kwake ndoto yake ni kwamba akifika huko maisha yake yatabadilika. Kwa hiyo unakuta sasa huyo mtu tena anaanza kufikiria tena aanze kurudi nyumbani, inakuwa vigumu, kwa anaamua kujilipua, tunaita kujilipua pia, anaamua kujilipua, anaenda chini kwa chini, unaona. Lakini pia wako ambao sio direct moja kwa moja kama hivyo. Wengine unakuta wametoka huko kwenye vita, changamoto na nini na nini, changamoto za kiuchumi kama kwa Marekani ambavyo wana tatizo kubwa la hawa undocumented kutoka Mexico na nchi za Amerika ya Kusini, umeona. Kwa hiyo ndo utaratibu ambao upo. Kitakwimu, yani siwezi kwa sina takwimu kabisa, lakini inajulikana ukilinganisha kwa mfano kati ya hapa Ulaya na Marekani. Ulaya sio sana, hawako wengi sana kwa sababu jinsi tu system zilivyo, ni nchi ndogo ndogo na kila nchi inajimanage yenyewe. Kwa hiyo ni rahisi ku trace na kuzuia watu au tuseme kuwapata watu ambao wako undocumented na kudili nao. Lakini kwa nchi ambazo ni kubwa na unaiona kwamba takwimu zinaongezeka kutokana na ukubwa. Yani kama kwa mfano kama kwa Ulaya unakuta undocumented wako wengi, kwa mfano France wako wengi zaidi Ujerumani ukilinganisha na nchi ndogo ndogo kama Denmark au nchi zenye population ndogo japokuwa ni kubwa kama Sweden na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kinagusa watu wengi, umeona, na ni mada ambayo kiukweli ni issue ambayo ni nyeti, yani inabidi iongelewe kwa upana kwa sababu watu wanaishi maisha ambayo yanakuwa yana changamoto sana kutokana na kuwa bila makaratasi tunavyosema, au kuwa undocumented, umeona. Lakini pia watu ni watu ambao wana sauti zao ambazo inabidi zisikike pia, umeona. Kwa hiyo ndo nimeona kwamba mimi nifanye hichi kitu karibu kujaribu kuleta hiyo sauti. Sasa moja ya hofu kubwa ambayo hao watu wako nayo ni ile hofu ya kukamatwa, umeona. Yani ile polisi kwamba wakikukamata, kwa sababu situation ni kwamba ukikamatwa, sasa kwa mfano kama kwa huku Ulaya, ukikamatwa moja kwa moja unapakiwa kwenye ndege unarudishwa unakotokea, unaona. Hiyo ni kama polisi au watu wa immigration wakiwa wanajua ni wapi umetokea. Kwa Kwa hiyo sasa unakuta watu ambao wako bila makaratasi ni maisha ya hofu sana. Unaona, kila siku ni kuhofia kwamba ukikutana na polisi itakuwaje. Ukikutana na polisi, kwa sababu kuna situation unakutana na polisi, labda tuseme kuna mtu mwingine wamepigana, watu wengi unakuta wakijikuta katika hiyo situation basi wanakimbia, anahakikisha kwamba yani hayupo maeneo hayo, ili isije katokea akakamatwa, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni maisha fulani ya kujilinda na kuwa na uoga mwingi, umeona, na kuhakikisha kwamba unahakikisha kwamba yani haukamatwi, umeona. Kwa hiyo ni kwamba ni maisha ambayo unakuwa muda wote uko on alert, umeona. Sasa ukiachana hiyo, kuna issue ya kazi na ajira, unaona, kwa sababu hapo obviously sasa, kwa sababu hauko kwenye makaratasi, huwezi kuajiriwa ile formal ajira, umeona, kwa sababu formal ajira watakuwa watataka jinsi ya kuwa na documentation fulani, wewe ni nani, unakaa address gani, una social security yako ni ipi, ambayo social security number ile inakuwa na taarifa zako zote, unaona. Kwa hiyo inakuwa na taarifa zako zote, kwa hiyo ni vigumu kugushi. Kwa hiyo unakuta kwamba watu kwenye kazi sasa, hapo inabidi mtu uende ukafanye kazi ambazo muda mwingine watu wale wanaoajiri wakishajua kwamba wewe ni undocumented au ni mtu ambaye hauna makaratasi, basi watakupa kazi labda zile za chini sana. Kama sio za chini sana, basi unakuta kuna kitu ambacho kinafanyika ni kwamba unakuta unalipwa hela ya chini tofauti na watu wengine ambao wanafanya huku wakiwa na document ambazo zinawaruhusu kuwa hapa. Kwa sababu hii ni tofauti pia na ni tofauti na nchi na nchi. Inawezekana nchi nyingine iko tofauti, lakini kwa mfano kama kwa Denmark, yani unakuwa hauna mchango wowote, hata huwezi ukalipata kodi, kwa sababu kodi unalipa kupitia ndio hivyo tulizotaja social security number na vitu kama hivyo. Lakini kwa Marekani kwa mfano, nasikia undocumented immigrants wanalipa kodi na wanalipa kodi kubwa sana na wanachangia sana kwenye mifumo yao ya afya na nini na nini, lakini ndio hivyo kwamba situation yao iko tofauti. Kwa hiyo ukiachana pia na hivyo ni kwamba katika hii haya ya mambo ya kazi, huwezi ukajiunga na kuna vitu kama unions ambazo zinaweza zikakusaidia kulinda haki zako kama chochote kikatokea. Kwa unakuwa kisheria, yani haulindwi kisheria, yani unakuwa uko vulnerable, umeona. Kuna matatizo ambayo tunasema ni gender specific, unaona. Kuna matatizo ambayo tuseme ambayo yani watu wanakuwa vulnerable zaidi. Kwa mfano ukiwa ni mtu undocumented afu ni mwanamke, umeona. Ukiachana na haya mambo yote ambayo tumeyazungumza, ambayo tumesema afya, sijui ajira, sijui nini na nini, kuna kitu cha sexual harassment sasa ambacho sasa wanawake wanakuwa wako prone, kwa sababu wanaume wengi au wanaume wengi wakishagundua kwamba huyu mwanamke ni undocumented au ni mtu ambaye hana makaratasi, wanajua sasa chochote watachokufanyia basi huwezi kwenda kuripoti polisi, huwezi kufanya nini. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba hapo ndo inakujaga sasa manyanyaso ya kijinsia, unaona, manyanyaso ya kijinsia kwa maana kwamba watu wanabakwa, umeona, watu wanabakwa na anaamua sasa watu wasiseme, kwa sababu anajua akienda kusema amebakwa kitachotokea ni kwamba mtu anaweza akaondolewa. Lakini pia ukiachana na hivyo tu, kuna ukiachana na ile kubakwa au nini, hivyo vitu ambavyo viko so direct, kuna ile manyanyaso ya nyumbani. Unakuta mtu unaishi na mtu na mtu kama anajua wewe ni undocumented, basi ndo ile unaweza kutana kupiga, ambao kisheria huku mtu ukimpiga mtu inatakiwa uende jela, lakini anajua kwamba kabisa anaweza akakupiga na wewe usiseme lolote, umeona. Au anaweza kukufanya manyanyaso yote yale ambayo yako nyumbani, ambayo ya kinyumbani ya ile katika household au katika jamii. Kwa unakuta wanapitia hivi vitu ambavyo baadaye inakuwa ni kitu kigumu sana, yani hata kuimagine. Mimi natoa mfano. Juzi kati tu tulikuwa tuko kuna event moja, sitahitaja ni event gani, lakini kulikuwa na jamaa ambaye ni wa East Africa akampiga mdada mmoja hivi ambaye naye ni wa East Africa, wanatoka nchi moja. Baada ya kumpiga, umeona, sasa watu wanamfuata yule dada wanamwambia, bana wewe amekupiga damu zinatoka na nini na nini, wewe umepigwa, tuite simu polisi. Jamaa anapiga, anasema ngoja nipige simu polisi. Unaona, baada ya kupiga yule dada aliyepigwa ndo akasema usipige usipige usipige. Watu wanashangaa kwamba vipi, unaona, usipige simu polisi. Lakini kumbe baadaye kuja kugundua ni kwamba ni undocumented. Kwa hiyo anaona kwamba baadaye yani tatizo lake litakuwa kubwa zaidi, yeye ndo atatolewa, afu huyu jamaa aliyempiga falafala moja tu hivi, kwa akaona achana naye, unaona, kwa vitu kama hivyo. Lakini pia kwa wanaume pia na wenyewe hizi issue zinawakuta, kwa sababu unaweza kukuta umekaa, yani sio wanaume peke yake ambao wananyanyasa nyumbani, unaona kuna wanawake ambao unaenda akishakugundua wewe ni ndo hivyo illegal na nini, na anakaa na wewe, yeye ndo anakutunza na anakufanya basi da ile kwamba anajua ana kadi ya kuplay, unaona. Kwa muda wote anaweza kukuyumbisha yumbisha na hivi hivi, rusha rusha, jambisha jambisha, unajikuta unaishi maisha ya kuteseka. Je, hiyo kitu wewe kwako unaonaje? Ni kitu ambayo yani uko tayari Kuivumilia? Umeona, uko tayari kuivumilia kisa tu uwe na makaratasi ya nchi fulani? Umeona? Kwa hiyo kama vile nilivyotoa hapo mwanzo, nilivyotoa rai yangu, mimi nitakwambia vitu viwili. Kwanza, kama kweli ulikuja na uko hapa undocumented, haina noma kwa sababu umepitia vitu kibao na nini na nini. Lakini anza kufocus katika kutafuta njia za kubadilisha makaratasi yako uwe legal, kwa sababu hayo maisha mimi naona kama ni magumu sana. Sijui labda kama mtu umeshazoea au vipi, lakini mimi naona ni magumu sana. Kwa hiyo yani inabidi tu uanze mtu kujaribu kunyoosha maisha yako, unaona. Na we kama ndo uko nyumbani ndo unafikiria kwamba si za miemeli, si ufanye nini, ufanye vipi, mimi nakwambia ongeza bidii kutafuta makaratasi, nenda kagonge sana hodi kwenye milango ya ubalozi kule, umeona. Jaribu kutafuta watu, jaribu kutafuta mahusiano na watu ambao wako katika hizo nchi ambazo unataka kwenda. Sasa hivi kuna mtandao, kuna nini, jaribu kutafuta hizo njia ambazo ni sahihi. Tafuta shule, tafuta kazi, umeona, vitu kama hivyo. Nikwambie tu kwamba it's not worth it, unaona, especially kama ndo hivyo, ndo kijana umesoma una nini nini hivyo, utajipoteza, utajikuta unapoteza miaka mingi sana, miaka mingi sana kurekebisha tu makaratasi yakae sawa, wakati wenzio wanasonga, kwa sababu wenzio wako legal, wanaweza kufanya mishemishe, wanaweza kupata kazi, wanaweza kufanya hivi, kwa unajikuta uko stuck, unaona. Kwa unajikuta watu wengi sana unakuta amekaa zake miaka 30 sehemu, unaona, alafu ana ule mwaka wa 31 ndo amerekebisha makaratasi, ndo unakuta kama anaanza from scratch, unaona, wenzio wameshasonga mbele. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo. Na sasa kinachofuatia baada hapo ni kwamba sasa inabidi uishi maisha ya uongo, unaona. Kwa mfano unakuta watu ambao hawana makaratasi, basi inabidi mtu ujitahidi uwe basi wanakuwa na jina labda ambalo anatumia jina ambalo sio lake, unaona. Labda inawezekana kuna mtu anaweza akamwambia kwamba bana tumia jina langu. Kwa hiyo unakuwa unabidi uishi ile kwa uongo kwamba bana una vyeti vya uongo na nini, kwa sababu ndo ile ile uko katika hatua za kukwepa kukamatwa na polisi, kukamatwa na watu wa uhamiaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba watu hao ambao wana makaratasi au undocumented, ni kwamba unakuwa unaishi maisha yale ya uongo uongo, maisha ya kugushi na kutembea na stakabadhi ambazo sio sahihi. Hayo ni maisha halisi. Yani ninaposema hivi usije ukasema ah bana huyu kama wewe kwa mfano ni undocumented. Yes, jua tu naelezea tu kweli halisi, umeona. Kwa hiyo sio kwa nia mbaya, sio kwa ku point out kwamba maisha yako ni mabaya au mazuri, hapana. Nataka tu kutoa taarifa ili watu wajue namna maisha yalivyo, umeona. Ukiachia na hivyo sasa kuna kitu kingine ambacho kinakuwa kinawafesi hao watu ambao wana makaratasi au ambao wanaishi nje ya system, ni kukosa huduma za afya kwa mfano, umeona. Mtu anaweza kaugua kwa mfano, kama unaishi bila makaratasi, ukiugua watu wanaweza kaumwa akajificha hadi muda ambapo hali inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu unahofia kwamba ukienda hospitali utaulizwa makaratasi yako, na kama una makaratasi wale wana haki ya kukuitia polisi, na wakuitia polisi basi unaweza kurudishwa kwenye nchi yako, unaona. Lakini pia sasa katika hiyo kwenye issue ya afya, kwa hiyo kuna kuwepo na wengine ambao sasa inabidi uende hospitali utumie jina la mtu mwingine, ambao pia kuna hatari zake, kwa sababu katika hizi nchi ambazo zimeendelea, ukienda hospitali kila kitu ambacho kinakutokea wewe katika mwili wako kuna kumbukumbu zake, unaona kwamba wewe hivi hivi hivi, unaona. Kwa hiyo ina maana kwamba labda kama wewe unahitaji blood thinners au unahitaji nini nini nini, document zako zipo, au kama uko allergic na penicillin ziko humo. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mtu akija anaweza akakosa huduma kwa kutumia kwa mfano jina langu, labda mimi wamemwambia kwamba bana nina allergy na penicillin, unaona. Kwa anaweza akacheleweshwa hiyo huduma kwa sababu wakiangalia wanaangalia makaratasi yangu mimi, afu ndo wanachukulia kama yeye ndo vitu ambavyo vinamface. Kwa hiyo kuna hiyo kukosa huduma za afya, lakini kuna ile kukosa kabisa kwa sababu huwezi kwenda, lakini kuna hatua ya pili ya kwamba inabidi unaenda hospitali kwa jina la mtu mwingine, kwa unakuta hata ile huduma unayopata haiendani na hali yako halisi kwa sababu records zile za kidaktari zinazotumika ni za mtu mwingine. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba kunakuwa na changamoto katika masuala ya kiafya, umeona. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kwenye issue ya makazi. Kwenye makazi ni kwamba unavyopata nyumba, kwa mfano kama unataka kununua nyumba, yani hiyo ina maana haiwezekani obviously, kwa sababu kama unataka kununua nyumba kuwepo, yani inabidi uwe kwenye system, umeona. Kwa nchi nyingine labda inawezekana, lakini kwa nchi nikizungumzia kwa nchi za Ulaya, yani huwezi kununua kama uko kwenye system. Lakini pia kitu cha pili, kwa sababu uko katika nje ya system ya benki na nini, manake hiyo ndo bottleneck nyingine, huwezi kununua. Lakini sasa kuna makazi yale ya kupanga, unaona, yani unatoka unaenda kupanga kwa mtu mwingine. Ukienda kuna baadhi ya nchi ambazo inabidi uonyeshe ID kuweza kupanga. Yani hapo sasa inakuwa vigumu. Kwa hiyo inabidi mtu atoke aende akapange sehemu ambapo zinakuwa ziko shady kidogo.
Lakini pia hata kwenye nchi ambazo hata katika sehemu nyingi ambazo ukipata inakuwa uwezi ukapata sehemu ambazo zile ambazo ni nzuri ambazo wanaweza kuhitaji documentation zako. Unaenda kwenye sehemu ambazo sasa hawa wameshazoea kupangisha labda watu ambao hawana makaratasi. Kwa unaenda unakutana na watu wanaomiliki nyumba ambao ni wanyanyasaji, unaona wanakudai kodi ya juu bila sababu. Kwa unakuta ni maisha fulani ambao unakuta mtu analipa kodi ya juu bila sababu, ananyanyaswa au hivi na hivi na hana kwa kucomplain, kwa sababu kwenye hizi nchi nyingi zimetengenezwa mifumo ya kulalamika. Unajua kama ukidaiwa kodi ya juu unaweza ukaenda kwenye taasisi fulani ukasema bana, mimi kodi nahisi iko juu sana, na kama mtu amekudai kodi ya juu anaweza akashtakiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba kama sasa wewe ni undocumented unakuwa huwezi ukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi ukubaliane tu na hali halisi kwamba bana, hii ndo hali halisi, shughuli inaenda, umeona. Kwa hiyo unajikuta katika hii kuishi unakuta sasa inabidi ukaishi na watu kwa mfano, na kuna ile unakuta unalazimika kwenda kuishi na watu wengi kwenye chumba kimoja au hivi, kwa sababu na hao wapangishaji ambao wanapangisha watu ambao ni undocumented mara nyingi na wenyewe wanatumia kama hiyo chance, anaweza akakudaini hela kidogo kidogo, lakini akawajaza wengi kwenye nyumba, umeona. Kwa hiyo inakuwa kuna kuteseka fulani kwenye makazi, na unakuwa huwezi wewe kama wewe kwenda kulalamika sehemu popote, umeona. Lakini pia unakuwa unaishi sasa bila kumwamini mtu yoyote, unajua yani kila mtu unakuwa unahisi kwamba atakufichuria, yani ataenda atakusemea kwamba wewe ni undocumented. Kwa hiyo hata kama watu hawana mpango na hiyo habari yako, yani wenyewe wanaendelea na maisha yao, lakini unakuwa unaishi maisha ya kuwa suspect kila muda, kila wakati. Unahisi kwamba mtu fulani sitakiwi kumweka karibu, mtu fulani sitakiwi kumweka karibu, labda inaweza katokea moja au inaweza katokea mbili. Kwa hiyo unakuwa unahisi muda wote kama vile uko targeted, umeona. Na kwa sababu kunakuwa na hizi stories za watu kukamatwa, kurudishwa, hizi issues za deportation, unaona. Na zinakuwa zinakustress zaidi kwa sababu hizi stories zipo, tunazisikia kila siku. Unasikia mtu fulani kakamatwa barabarani, labda amechukuliwa, amepelekwa kuwa deported au kazini au hivi, au kama hivi story ambazo tunasikia sasa hivi Marekani wanakamata kamata watu tu ovyo ovyo, unaona, hadi muda mwingine wanakamata hadi wananchi wao na kuwatoa nje, afu kabla ya kuanza kugundua kwamba inabidi wawarudishe. Kwa vitu kama hivyo. Sasa hizi stories zinafanya ndo basi hawa watu wanakuwa na uoga zaidi. Kwa hiyo unakuwa unaishi maisha, yani ulikuwa unaishi maisha ya uoga mwanzo, lakini sasa hivi unaenda kukuta unaishi maisha ya uoga zaidi, umeona. Na hii sasa inakuta sasa baadaye inaleta athari kwa kama kwa wengine wako undocumented afu wana familia kwa mfano. Basi unakuta sasa inakuwa na watoto na wenyewe wanakuwa bila hawana uhakika kwamba sasa sisi ni raia wa hapa au sio raia wa hapa, mzee yuko na wenge, mama ana wenge, umeona. Kwa hiyo lile wenge sasa linaendelea kwenye familia nzima, ni linashuka chini kwenye familia nzima, trickle down wenge tunaita, umeona. Kwa hiyo inakuwa hivyo, umeona. Kwa hiyo lakini kuna, ukiachana na hiyo, kuna changamoto ya kusafiri. Kwa mfano kama hivi kama Ulaya, nchi zote kusafiri ni free, unaweza kaenda ukatoka hapo ukaenda zako. Kama hivi sisi tumetoka, tulikuwa Belgium juzi, unaweza ukaenda sehemu yoyote, unaona. Lakini sasa hiyo ina limit kwa mtu ambaye hana makaratasi. Yaani ukitoka una wasiwasi kwamba ukipita boda pale watakuuliza makaratasi, na wakikuuliza ni kweli, kama hauna basi hata kama ni Ujerumani basi huko huko watakurudishia huko huko Tanzania, umeona. Na ile hofu ya kuto kuweza kutoka na kurudi, basi unakuta watu hata nyumbani Afrika hawaji. Ndio ile unakuta mtu amekaa miaka 25, miaka 30 hajarudi tena Tanzania, kwa sababu yani kuhofia kwamba mtu ukirudi ndo inakuwa yani one way ticket, umeona. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi sasa ya watu wanavyoishi katika mazingira ambayo hawana makaratasi au wako undocumented, umeona. Sasa hii tumesema kwa nini watu wanaamua? Sio kitu unaamua, sio kitu rahisi kuamua kuishi bila makaratasi. Ni kwa sababu watu wana ndoto zao na wana vitu ambavyo wanataka kuviachieve, na unakuta labda wamejaribu kwamba ile kupata makaratasi lakini imeshindikana, na lengo linakuwaga siku zote ni zuri, kwa sababu huyu mtu anataka maisha bora, kujitafutia maisha bora ili aweze kujisaidia yeye, aweze kusaidia familia yake nyumbani, unaona. Lakini unakuta tu labda ile katika kufuatilia makaratasi, basi amekwama sehemu na akaamua kwamba bana, liwalo na liwe, mimi sirudi nyumbani, kaamua kujilipua, umeona. Na wengi sasa ni kwamba mtu unakuta anashikilia matumaini, kwa sababu mtu unaweza kujiuliza unakuwaje Undocumented kwa miaka 25, yani unaona, kwa sababu watu bado wanashikilia yale matumaini, yani pamoja na mateso na shughuli zote ambazo anapitia mtu, lakini anakuwa bado ana matumaini kwamba inaweza siku ikatokea kitu, nikapata makaratasi, unaona. Kwa ile hope bado ipo, kwa unakuta watu wana nani. Lakini pia kuna ile kuzoea sasa. Unajua kitu kishafanya miaka 25 inakuwa ni kitu ambayo sasa umezoea, si ndio? Kwa hiyo kuna watu ile tu ameshazoea, yani yale maisha hayo ameshazoea kiasi kwamba sasa imekuwa tu ndo reality, unaona. Kama hujaenda nyumbani miaka 25 unakuta ndo ile baba mama umeshawazika na nini na nini, sasa mtu anaona kwamba kwani nini, unaona. Wapo, lakini wapo ukiachana na hivyo, wako ambao pia unakuta wanabahatika ile along the way baada ya miaka mingi kupata makaratasi, kwa sababu unakuta labda mtu amepata mtoto, unaona amepata mtoto labda na mtoto amezaliwa na mtu wa hiyo nchi, labda amepata uraia wa hiyo nchi. Kwa mtu baadaye anaamua kwenda kujideclare kwamba bana mimi nimeishi illegal hapa, lakini bana mimi nina mtoto wangu, unaona. Na kutokana na sheria za hizo nchi specific, kwa sababu sheria ziko tofauti tofauti, nyingine unaweza kukuta kwamba kama nchi za Ulaya nyingi sasa ukishakuwa na mtoto yani ndo imetoka, inabidi tu akubakishe kwa sababu mtoto ana haki ya kuwa na babake au mtoto ana haki ya kuwa na mamake. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo sasa unakuta baada ya miaka mingi watu wengine wanafanikiwa kutoka kwenye hiyo kutokuwa na makaratasi kuwa kwenye makaratasi, umeona. Na wengine unaweza kukuta yani wanaweza katika jamii unaweza kukuta mtu kupitia tu hizi makanisa au nini nini, unaona mtu anaweza kajipenyeza penyeza, unaona, akapata msaada akatoka kwenye ile status ambayo alikuwepo, ambayo ni status ambayo ni ya kwamba labda mtu ni hana makaratasi, undocumented, unaona, anatoka kwenye ile anaenda kwenye kuwa documented, unaona. Na vitu kama hivi tunajua watu wengi, yani ukiuliza watu wengi ambao wako diaspora, ambao wameishi diaspora, ushakutana na yani aidha umeona au umesikia, hizi shuhuda umezisikia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, lakini najua labda kwa watu wa nyumbani labda inawezekana unasikia tu, hujawahi fikiria kwamba hayo maisha yanaendaje, unaona. Inawezekana jamaa unamchosha tu kumuombaomba hela, lakini hujui kumbe jamaa yuko undocumented na anaishi maisha magumu kwa wakati fulani. Kwa hiyo inabidi ni vitu kujua tu, kama ukiona ndugu yako harudi una mwaka wa 10, basi jua kuna issue, kwa sababu kiukweli kusafiri siku hizi ni bei rahisi na nini. Kwa hiyo mtu ujue kwamba ni mtu yuko undocumented, kwa hiyo labda inawezekana umpunguzie mzigo wa kuombaomba hela, umeona. Ukiniuliza vision yangu mimi binafsi, yani mimi ndoto za sijui kuishi Ulaya, sijui kuishi Marekani, na ukilinganisha na mateso ambayo yanatokana na kuwa nani, mimi binafsi naona mimi nisingeweza kwa mfano, lakini kuna watu ambao wanaweza. Na wewe inatakiwa ujiulize, je, hizo ndoto ulizonazo na malengo yako yanastahili hayo mateso ambayo yanaweza yakatokana na kuwa undocumented? Kama unaona sawa nini nini, hilo ni uamuzi wako, lakini mimi siku zote ningekushauri bora ufate unavyohamia nchi ya watu, ufate legal means za kufika huko, ili uweze kuwa na amani, uweze kufanya vitu vyako, na kama hata ndoto zako uweze kuzichase kwa urahisi, umeona? Kwa sababu ile kuishi kwa hofu, unaona, maisha ya kuishi kwa hofu, au ile kauli watu wanasema bora niwe mbwa Ulaya, ni uongo. Maisha ya hofu ni magumu sana, unaona. Maisha ya hofu ni magumu sana, na maisha ambayo unajua kuna vitu kama hivi tunavyosema, kwa sababu si Waswahili pia unatakaga uende nyumbani ukaflex, ukajionyeshe onyeshe na nini kwamba uko zako mbele mbele. Sasa hiyo kukosa vitu kama hivyo pia, yani ni lazima inakuwa ni vitu vigumu sana kwa mtu ambaye anaishi huku afu anaishi ni undocumented, umeona. Kwa hiyo kuna tofauti ya kimtazamo tuseme, yani kwa hiyo kiukweli ni kwamba jinsi ambavyo anachukulia maisha ya kuwa undocumented huku na jinsi ambavyo nyumbani ambavyo wanaelewa, kwa sababu nyumbani mara nyingi watu wanaona ukiondoka tu au umeondoka basi ile pa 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 story imeisha, lakini hawajui kwamba unapitia vitu gani huko uliko au una situation gani huko uliko, umeona. Na kuna push nyingine ya familia, kwa sababu kuna watu ile anaamua labda sasa aende aombe ushauri kwa familia yake, na familia nyingi wanakuambia bana wewe baki tu, yani bora ukae huko huko, umeona, hata bila makaratasi wewe baki huko huko, umeona. Au kwa sababu wanaona ukirudi mikono tupu utaenda kuwa mzigo, utakuwa mzigo mwingine wewe mwenyewe pale nyumbani, umeona. Kwa watu wanakuambia bana bora tusikuone, baki huko huko, ila wewe tuma hela tu, hela zije, kwa sababu hela zikifika tu sisi hata tusipokuona poa. Lakini hii sasa hivi mambo ya social media na nini yamerahisisha, kwa sababu zamani ilikuwaga ni kweli kama mtu umuoni yani kabisa, yani unaona zinakuja barua kila baada ya muda fulani, umeona. Lakini sasa hivi at least kuna hizo ma WhatsApp video calls na nini na nini, kwa hiyo kidogo inapunguza ile ukiwa fulani wa kujisikia kwamba uko kabisa nyumbani, japokuwa bado ugumu uko pale pale, lakini inapunguza fulani. Pia kuna stigma, yani kuna utengaji fulani Hivi watu wakishajua kama wewe ni undocumented na nini. Sasa kwenye hizi jamii za kidiaspora kuna ile watu wengine wanaanza kukubagua bagua fulani, kuna ile wanakuona namna gani, umeona wengine ndo ile wanafiki na wambea watatoka toka basi kila sehemu, unajua bana tovuti hii huyu hana makaratasi, unaona ambao ni mambo fulani tu ya kijinga jinga ambayo tuko nayo sisi wa Tanzania tu kwa ujumla, unaona ile kutaka kumkandamiza mtu, kumshusha chini wakati anateseka au anaumia. Kwa hiyo hizo ni hali tu, kwa sababu ndio hivyo, bahati mbaya dunia ina mambwisi, ni vitu ambavyo wanakutana navyo, lakini nadhani watu wengi ambao ni undocumented washazoea hivyo vitu na washajua jinsi ya kuishi navyo, lakini wengi ni kujitahidi, wanajitahidi kuwa wasiri kwa sababu ya kukwepa hizo issue za watu kuja kukuletea kukusema sema au kwa kuna changamoto kuu, yani kwa kifupi, yani nikisema nizungumzie changamoto kuu zile ambazo wanazipitia ni kama nilivyotaja, ni hizo issue ya hofu ndo kubwa, umeona, issue ya ajira kubwa, yani hizo ndo tano kubwa, umeona, issue ya afya, mambo ya afya na nini na nini, umeona, mambo ya makazi na issue ya upweke. Kwa sababu sasa issue ya upweke ni kwamba sasa unafika kipindi unakuwa inabidi uwatenge watu, uwatenge wanafiki, uwatenge wambea, uwatenge washankupe, uwatenge hivi. Kwa hiyo unakuta baadaye sasa kwa sababu una hofu na vitu kama hivyo, basi unakuta baadaye kila mtu unaweza kukuta umemtenga kila mtu, ukabaki wewe unabaki wewe sasa ndo mpweke sasa, bila hakuna mtu ambaye unamwamini, unaona. Sasa ndio hivyo, hayo ndo maisha niliyozungumzia kwa ujumla ya mtu ambaye ni undocumented au mtu ambaye anaishi bila makaratasi. Kila mtu hapa kwa mfano ana ndoto. Je, wewe ndoto yako, wewe fikiria, nakuuliza wewe ambaye unaangalia, wewe unadhani ndoto yako unaweza ukaruhusu mateso ya namna hiyo ili ureach ndoto yako ya kuishi labda Ulaya au kuishi Marekani au kuishi nje nchi ambayo unaona ulikuwa unatamani? Je, utakuwa uko tayari kupitia hivi vitu nilivyovitaja? Na je, kama ukiwa tayari ni kwa nini? Umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo vya kutafakari, na kama una mawazo unaona kwamba umepata jibu sahihi, unashuka kwenye comment unaelezea hapo. Je, uko tayari kwenda kuishi na watu 10 kwenye chumba kimoja? Umeona eh? Uko tayari kwamba ile kwamba ukiumwa au ukifanya nini, liwalo na liwe, kwa sababu ndio hivyo bana, mimi nataka nitoke kimaisha, umeona? Jiulize vitu, kwa mfano ni kitu gani hasa ambacho labda nashindwa kufanya nikiwa nyumbani ambapo inabidi nikubali kupitia labda vitu kama hivi ili kujiona nimefanikiwa kwa mfano, umeona. Fikiri kuendelea kuishi Ulaya bila makaratasi ni kitu sahihi? Yani ile tu tuangalie from the legal perspective, yani mtu amevunja sheria, wewe unaonaje? Umeona? Au ni bora unaona kwamba ni bora mtu arudi nyumbani na kuanza upya? Kwa sababu wapo watu ambao tunawajua, wengine wanadhani watu wengi ambao wanakaa huko wanawajua. Kuna watu wamerudi, ameamua kwenda kujianzisha upya tu, yani ameenda kule amerudi, ameamua kuchora mchoro upya, na unakuta ametoka kule amefanikiwa, baada ya mwaka miwili kaondoka. Sasa amerudi sasa hivi unakuta yuko na makaratasi, yuko legal na nini, na maisha yake yanaenda. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia hivyo au unamjua mtu aliyepitia hivyo, hem tuelezee kwenye comment. Je, kuna watu ambao unawajua walitoka wakaamua kurudi nyumbani kwenda kuanza upya na wakarudi na maisha yakaendelea? Kwa sababu hii ni mada nzito sana ukiangalia kwa wengi, unaona. Kwa hiyo kuna wengi, kama imekugusa au kama unajua kitu chochote ambacho kinahusiana na hii issue, basi jisikie free, shusha hapo comment, twende kazi, umeona. Sasa mwisho kabisa niseme, yani endelea hivi hivi kufuatilia Mambo Vipi Podcast. Mimi nitaendelea kucover vitu kibao kabisa ambavyo vinahusiana na hizi issue za ughaibuni na mambo ya ughaibuni. Kwa hiyo ili uweze kupata issue kwa wa kwanza kupata baadhi ya vitu, basi natakiwa subscribe. Kwa sababu ukisubscribe basi nikipost video utaipata moja kwa moja, utaiona moja kwa moja, itakuwa itatolewa kwenye feed yako. Lakini pia share na wengine ili waweze kupata, kwa sababu hivi vitu muda mwingine ukijijulisha vizuri, kama una malengo au una nia za kwenda Ulaya au una ndugu na una watu unaowafahamu wanaishi Marekani, wanaishi Switzerland, wanaishi Australia, wanaishi Canada, basi angalau utapata uelewa wa maisha ambayo wanaishi, umeona, ili na wewe uweze kujiadjust, kwa sababu muda mwingine sio tu wanaotakiwa kujiadjust ni wale watu ambao wako huko, tunatakiwa pia kujiadjust sisi watu ambao tuko nyumbani, umeona. Asante sana.